Na kusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Mophat Yekonia. Nipo Isongole Ileje kwenye daraja la Mto Songwe ambalo ni mpaka unaotenganisha kati ya Malawi na nchi yetu nzuri ya Tanzania. Hapa ni mpakani mwa Malawi na Tanzania. Nimesimama hapa kwa ajili ya kutamka neno la baraka kwa ajili yako wewe ambaye umefanikisha injili ya Ileje. Unafahamu mwezi mmoja uliopita tumekuwa na mpango huu wa kuja kufanya injili katika kijiji cha Isongole Ileje, na wewe unayenitazama umeshiriki, umetoa sadaka yako, umetoa nauli yako, umechukua pesa yako, umemtolea mtu nauli. Niseme tu Bwana Yesu akubariki sana. Bwana Yesu akubariki mno. Kitabu cha Zaburi 132 mstari wa kwanza, Biblia inasema kitabu cha Zaburi, Zaburi 132:1, Bwana umkumbuke Daudi tabu zake zote alizotaabika. Bwana umkumbuke Daudi tabu zake zote alizotaabika. Mungu akukumbuke wewe kwa ile sadaka yako uliyoitoa. Watu wametoka Mbeya wamekuja kufanya injili Isongole. Tumemwona Mungu anatembea sana, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa, ni kwa sababu wewe ulitoa sadaka yako. Asa kwa neno hili la kitabu cha Zaburi, nami nasema Mungu aikumbuke taabu yako, Mungu akumbuke shida ulio nayo, Mungu akumbuke watoto ulio nao, Mungu akumbuke mume wako, akumbuke mke wako. Ambaye huna mchumba, Mungu akupe mchumba. Ambaye unatamani kufaulu masomo, Mungu akupe kufaulu. Unayetamani ajira, Mungu akupe ajira. Mwenye magonjwa, Mungu akufungue kupitia sadaka yako, uone mipenyo millions of millions. Bwana Yesu akubariki sana. Amen.